Safi sana. Niambie ndugu yangu.
Poa sana.
Uko vizuri eh? Safi hivi, nashukuru.
Safi kabisa. Poa kabisa.
Ndugu yangu bana, ndugu yangu Abdallah, wewe ni msanii bana wa kufahamika Eastern Central.
Ndio.
Ndugu yangu unakubalika kila pahala, lakini kuna swala moja watu kule chini wanaulizana kila siku.
Ndio. Ndio.
Na ningependa kidogo wapate ushauri ndugu zangu, wale ambao wako juu yetu, wale ambao wako chini yetu na wale ambao wataka kuanza saizi. Kuhusu masala ya usanii na mapenzi. Sijui ungetuambia vipi hapo? Maanake wengi wanasema wasanii bana, ndio wengi wanakufa na ukimwi.
Ah, ndio.
Japokuwa watu wengine pia wanakufa na ukimwi waoni, lakini msanii akifa na ukimwi, wasanii wote wana virusi, wanafanya mapenzi wenyewe kwa wenyewe, wote na ujauzito. Ndugu yangu, swala hilo lichukuliaje wewe?
Mimi bwana, kusema ukweli, kazi ya usanii ni kama kazi nyingine.
Ndio. Ndio.
Ni kama kazi ya dereva, kama kazi ya mfanyabiashara yoyote yule.
Nakufahamu.
Kama wewe mwenyewe una ishu zako kama za kupenda wanawake ama kupenda wanaume, basi wewe ulitoka nazo huko kwenyu huko tangu enzi hizo za mababu zenu.
Tangu zamani unazo. Kwa hivyo hii usanii kama kafa ya kitabu, lakini masomo yale yale.
Kabisa tu. Yale yale.
Ukweli huwezi niambia ati juu umekafa wrapping paper alafu ndani masomo badilike. Ule ukahaba ulikuwa uko nao.
Kabisa.
Kwa hivyo hii usanii umfanya kuzibia tu. Unajua ni kama pesa. Ndugu yangu Kalume, pesa hazibadilishi mtu. Pesa zinakuja ku unlock, yani kufungua zile kufuli zilizofungwa. Kwa mfano labda una matatizo, wewe ni mlevi, lakini vile huna pesa ulewi tena.
Ndio. Ndio.
Lakini pesa zikiingia, ufunguo baba unafunguliwa, unaanza burudi yako.
Kabisa, buruji yako.
Kama wewe ni mtu wa mahaba wa wasichana, ukitongozwa ukubaliwi.
Ndio.
Sasa unguoza kwa selebu. Ndio kama inkuja ile ifungua hivi, ba unaanza kuingilia mambo. Lakini ndugu yangu, ungependa kuwashauri vipi? Nasaha yako ya mwisho ndugu yangu.
Mimi nasaha yangu ya mwisho naweza kuwashauri kwamba ukitaka kazi ya usanii, tabia yako isiwe mbaya, kwa sababu kazi yoyote huwa ni mpaka uwe na tabia nzuri.
Ndio. Ndio.
Hiyo hiyo.
Ni role model wewe. Wewe ni kielezo chema, unaangaliwa kule ndugu yangu. Kwa hivyo ndugu yangu, kama wewe kujiingiza kwenye usanii au uko katika usanii, kaa ukijua ndugu yangu masuhulia wewe. Wewe ni kielezo chema, kuna watu wanakuangalia wanaiga kupitia wewe. Sasa ukijiingiza kwenye tabia fulani za usharati za nini, ndugu yangu, unapoteza watu wengi. Ama sivyo bana?
Kabisa kabisa.
Ndugu yangu, mimi nimeshukuru sana, asante sana bana.
Mimi zaidi bwana. Haya.
Sawa, hamna noma. Lakini ukisikia
Sasa. Baadaye baadaye jamaa.
hamna noma, tuko pamoja jamaa.